Rasmi, kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha kufanya kongamano hili ambalo limekuwa baraka sana kwa waimbaji wa jimbo letu la Shinyanga Magharibi. Pia tunatoa shukrani zetu kwa baraza lako na halmashauri ya jimbo kutukubali na kuruhusu tufanye kongamano hili. Mungu awabariki sana. Ndugu mgeni rasmi, katika kongamano hili tumekuwa na walimu wawili ambao wamefanyika baraka sana kwetu, ambao wamefundisha masomo yafuatayo: Pastor Sixbert Kuzenza, somo la kusifu na kuabudu. Pastor Leonard Maduka, somo la uchumi. Ndugu mgeni rasmi, kambi hii ni ya kwanza kwa waimbaji katika jimbo letu hili. Tunamshukuru Mungu kwa mwanzo huu mzuri, kwani idadi ya waimbaji au washiriki ilikuwa wastani watu 450. Jumla ya kwaya zilikuwa kwaya 16 na jumla ya kwaya na bendi jumla zilikuwa ni 22. Hao ndio walifanikiwa kutoa huduma. Ndugu mgeni rasmi, tulipata muda wa kufanya mdahalo wa waimbaji na waimbaji wakaomba yafuatayo. Haya ni baadhi tu ya mambo yaliyojadiliwa katika mdahalo huo. A. Kuwe na mpango mkakati wa kupeleka wanamuziki shule ya muziki kama ilivyo mikakati ya kusomesha wachungaji ili kuinua huduma yetu ya uimbaji ili tuweze kuifanya kwa ubora zaidi huduma ya uimbaji. B. Pia baadhi ya watumishi hawatoi ushirikiano kwa viongozi wa idara ya sifa na muziki, hivyo kupelekea utendakazi kuwa mgumu sana. C. Ununuzi wa vyombo vya muziki makanisani upewe kipaumbele ili huduma yetu iwe ya ufanisi. Mwisho kabisa, ndugu mgeni rasmi, tunaomba utufungie kongamano letu. Imeandaliwa na kamati ya sifa na muziki jimbo, na Mungu awabariki. Katibu Lawas Jonas, mwenyekiti Elias Rashidi.
Biblia inasema, enendeni mkasimame hekaluni mkawaambie watu maneno yote ya uzima huu. Tarudia. Enendeni mkasimame hekaluni mkawaambie watu maneno yote ya uzima huu. Ninaamini kwamba waimbaji mmefundishwa maneno mengi na watumishi wa Mungu. Niombe kabisa ya kwamba mkasimame hekaluni, mkasimame popote pale, mkaseme maneno yote mlioamriwa na Bwana kupitia watumishi wa Bwana, mkayaeleze bayana, mkaimbe bayana katika utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe. Mkaimbe kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kwani kazi hii itadumu na itaendelea daima na daima. Kwa hivyo mstari huu nawakumbusha tu ni ule ambao uliwahusu mitume baada ya kuwa wamewekwa gerezani, lakini usiku ule ule Bwana akaagiza malaika wakaja kutolewa mle. Ni sauti ya malaika aliwaambia yeye mwenyewe kwamba nendeni na watoa gerezani, nendeni sasa mkasimame kwa watu mkawaambie maneno ya uzima. Na mimi maneno haya, kwa sababu mmenikubali kuwa mhitimishaji wa kongamano hili, naungana na neno la malaika huyu kwamba baada ya kongamano hili mnapotoka katika jengo la Shalom Temple mahali hapa, niombe mkasimame kwa watu mkasema maneno ya uzima huu mlioupokea katika jengo hili, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Na baada ya hapo sina zaidi kwa habari ya neno la Mungu. Nipende kuingia katika hatua nyingine. Niwapongeze viongozi wote wa jimbo katika ngazi ya makanisa ya mahali na uongozi mzima, safu nzima ya jimbo katika idara yetu ya sifa na mziki. Nina mambo machache ambayo napenda niyaseme mahali hapa. Kwanza kabisa nizungumze katika kora mliokusanyika mahali hapa. Mmesema mko watu 450. Katika hilo niombe kwamba Kwa kongamano lingine, ndugu mwenyekiti, uhamasishaji ungefaa ukawa juu zaidi kuliko hesabu hii iliyopo kwa kongamano la kwanza. Itapendeza kutokana na kora mnayoifahamu kwa waimbaji wa jimbo letu hili. Wako 450 kwa sasa hivi kwa kongamano hili, lakini laiti uhamasishaji ungekuwepo wote, hakika isingekuwa hesabu kama hii. Pamoja na hayo, niseme ya kwamba mmeandika kuna makanisa, kuna watumishi hawaungi mkono jambo hili. Ninakuhakikishieni viongozi wa jimbo katika ngazi ya idara ya sifa na muziki, tarehe 25 tutakuwa na kikao mahali hapa. Hili tutalifikisha katika kikao hicho na kuzungumza na watumishi zembe ambao hawaungi mkono idara kama hii ya sifa na muziki. Halafu pamoja na hayo, kuna makanisa mawili hajaleta wawakilishi, Lowa pamoja na Mpera. Niwahakikishieni kwamba watumishi hawa tutakuwa nao na kikao tarehe 25 hiyo hapa hapa. Kwa hivyo muhimu tutasema nao shida ilikuwa ni wapi, na baada ya hapo majibu yao kama yatakuwa ni ya kuridhisha, basi tutaridhika nayo ofisi ya jimbo. Yasipokuwa ya kuridhisha, basi tutajua namna ya kulifanyia kazi katika ofisi yetu ya jimbo. Lakini niwahakikishie tu kwamba kunako majaliwa ya Mungu, kongamano lijalo, mikutano ama semina zijazo za idara hii, hakika hawa hamtawaona wameacha kutuma wawakilishi tena. Kuna jambo lingine C, ununuzi wa vyombo vya muziki makanisani upewe kipaumbele ili huduma yetu iwe ya ufanisi. Asante sana kwa kuliona hili katika mdahalo wenu. Ninawapongeza na ninasema ya kwamba katika kikao changu kijacho cha tarehe 25 hakika nitalisisitiza na kila mtumishi awe na maono ya vyombo vya uhakika katika idara ya sifa na muziki. Na baada ya kusema hivyo, mimi nifikie sasa hitimisho mahali hapa.